Beba neno la Bwana na Mungu atafanya. Beba neno. Hili neno lina uzima wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia kuna mafuta aina tano. Kwenye Biblia mafuta yako ya aina tano. Kama unapenda yaandike. Mafuta kwenye Biblia yako ya aina tano. Andika haraka. Mafuta ya kwanza yalikuwa ni ya kuweka wakfu viongozi, kuwapaka makuhani, kuwapaka wafalme. Hayo mafuta aina ya kwanza. Mafuta aina ya pili yalikuwa yanaitwa malhamu, manukato yanayonukia sana. Yalikuwa ni ya kupasua, unampaka mgeni wa heshima aliyekuja nyumbani kwako. Yule mgeni ambaye amefika hapo nyumbani, unafungwa hicho kibweta, kinatawala. Hata Yesu alipasuliwa hicho kibweta. Yale mafuta yaitwa malhamu, yalikuwa ni mafuta, ni kama manukato. Leo tunasema perfume. Hayo mafuta aina ya pili. Mafuta aina ya tatu yalikuwa ni mafuta ya kupaka maiti. Siku ya tatu baada ya mtu kufa, akina Mariamu anaenda kaburini kupaka mwili wa marehemu ili tuagane naye moja kwa moja. Walikuwa wanapaka mwili ule ili tuagane moja kwa moja kwamba huyu marehemu sasa basi tunafunga jiwe, hatuji kumuona tena. Walikuwa wanapaka maiti. Ya nne ni mafuta ya kula, ya kupikia, mafuta ya kupikia. Halafu mafuta ya tano ni mafuta ambayo yameelezwa katika kitabu cha Zaburi. Anasema uyapake mafuta uso wako ili uangaze. Ni mafuta ya kujipaka. Aupake uso wake mafuta ili ajiangaze. Kitabu cha Zaburi pale anaposema Mungu ameweka mimea, ardhi ameweka huko, ameweka na mboga kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu. Halafu aupake uso wake mafuta ili uso wake ung'ae. Ni mafuta ya kujipaka. Umesikia hapa nimesema mafuta ya kubarikiwa? Umesikia kuna mafuta ya upako hapa? Yako mafuta aina tano tu, hakuna mafuta zaidi ya hapo ya kusema ubarikiwe. Huo ni uhuni wa watafuta pesa. Sisi tunaye Bwana, mafuta kutoka mbinguni, yeye akishuka miujiza inawezekana. Shida wavivu wa kuamini, tafuteni Bwana anapatikana, mwiteni Bwana yupo karibu. Mtu mbaya acha njia yake mbaya, acha njia mbaya, uko muujiza kwa ajili yako. Acha uvivu na uzembe uzembe. Haleluya. Tafute Bwana anapatikana. Ita jina, atakuonyesha mambo magumu mazito usiyojua, ambayo moyo wako wala akili zako hazijawahi kufikiri, mambo ambayo amewaandalia wale wanaompenda. Mungu amewaandalia wale wanaompenda. Haleluya. Kuna mwinjilisti mmoja wa taifa alihubiri taifa moja. Sasa lile jina lile, mwinjilisti wa kimataifa na jukwaa kubwa, walikusanyika watu, uwanja ulifurika watu. Miujiza yote ilifanyika, yote yote ilifanyika. Viwete walitembea, vipofu waliona, mabubu walisema. Alihubiri siku 4, akamaliza Alhamisi. Ikabaki Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Wakamchukua mwinjilisti wa section tu mahali fulani, wakasema tutamalizia. Sasa nafika pale anasema mimi nitafanyaje? Miujiza yote imeshafanyika. Na watu waliposikia anayekuja kumalizia jina lake alijulikana, mkutano ukatawanyika. Watu wote wakatawanyika. Wakabaki washirika wachache wamekusanyika pale pembeni. Yule kijana akapewa ufunuo moja. Haleluya. Akasema Bwana anakwenda kufanya kitu, wasio na meno wapite mbele. Kumbe kuna muujiza ulibaki. Wasio na meno wapite mbele. Wakapita mbele vibogoyo. Aliwaombea meno yakarudi. Ikabidi hata waliokuwa wamepona walikuwa hawana meno. Mkutano ukafurika mara mbili zaidi. Habari ikasikika mataifa ya jirani, wasio na meno. Kumbe hata mhubiri mwenyewe ana jino la bandia akarudi. Mhubiri wa kimataifa mwenyewe alikuwa na pengo, alirudi na yeye kuombewa pale. Mwambie mwenzio bado limebaki la kwako. Uko muujiza kwa ajili yangu. Bwana atafanya kitu kwa ajili yako tena. Iko jambo litafanyika. Fanya maamuzi mapya, usivunjike moyo. Hakuna aliye bora. Aliye bora ni wewe, aliye bora ni Yesu aliye ndani yako. Haleluya! Yesu ndiye bora kuliko wengine, hata watokee walio bora, wewe ni bora, na Yesu aliyeko ndani yako, huyo ndio aliye bora. Usijifananishe. Mwambie jirani yako usinilinganishe.